Sana kwenye kituo chetu cha OnlinePROZ. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuwepo hapa, tunakwenda kukujuza mengi haswa kuhusu matumizi bora ya mitandao ya kijamii pamoja na vyombo tofauti vya kiteknolojia. Vile vile tunazungumzia mada nyeti ama muhimu kuhusu maendeleo yetu ya kimaisha kwa ujumla. Basi siku ya leo tunakwenda kuzungumzia namna unavyoweza kuunda ama kufungua akaunti ya YouTube ambayo inakuwezesha kusambaza video zako mtandaoni. Basi tunakuomba upate kufuatilia video hii mwanzo mwisho ili upate ujuzi kabisa utakao kuwezesha kuunda akaunti yako ya YouTube na kutambua namna unavyoweza kuitengeneza ama kuicustomize ili iweze kuwa kivutio kwa wengi kabisa na kuweza kupata views nyingi ama kupata watu wengi ambao watakwenda kutazama video zako. Tutakwenda kuingia moja kwa moja ndani ya Google, na baada ya kuingia ndani ya Google kwenye eneo la kutafuta hapo kwenye search tutaandika neno YouTube, na baada ya kuandika YouTube panakuwepo na chaguo tofauti tofauti. Tutabonyeza ya kwanza kabisa hapo YouTube, na baada ya kubonyeza inatufikisha hapa kwenye skrini hii. Ukiangalia kabisa chaguo la kwanza hapa pameandikwa YouTube. Unaweza bonyeza sehemu yoyote ambapo pameandikwa YouTube. Kwa hivyo tutakwenda kubonyeza hapa, na baada ya kubonyeza hapo moja kwa moja itatuingiza ndani ya YouTube. Hii hapa ni website ya YouTube yenyewe. Kwa hivyo tunachotakiwa kufanya, ukiangalia mkono wa kulia juu kabisa kuna alama ya blue ambayo imekaa kidesign ya kichwa cha mtu na pameandikwa sign in. Kwa hivyo tutakwenda kubonyeza eneo hili, na baada ya kubonyeza itatufikisha hapa. Tunachoombwa hapa ni kwamba tunaombwa kuingia ndani ya akaunti yetu ya Gmail ama email address ambayo ni Google account. Kumbuka kwamba ili uweze kuwa na YouTube account lazima kwanza kabisa uwe na Google account. Endapo hujawa na Google account, fuatilia video yetu ambayo imeongelea namna unavyoweza kufungua Google account. Basi kwa wale ambao tayari tuna account ya Google, tutakwenda kuingia ndani ya account ya Google. Basi utaandika account yako hapa, lile neno la mtumiaji la akaunti yako, ukiunganisha moja kwa moja na @gmail.com. Na baada ya kumaliza utakuja hapa next. Kinachofuata tunaombwa password. Utakwenda kuweka password ya email address ama Google account yako hapo. Baada ya kumaliza utarudi tena kwenye next, unabonyeza hapo next, alafu moja kwa moja itatuleta hapa, na unaona kwamba tayari nimekwisha ingia ndani ya Google account yangu. Moja kwa moja nitakwenda kubonyeza hiyo alama hapo kwenye mkono wa kulia kwa juu kabisa ili niweze kuelekea ndani ya Google account yangu. Unapobonyeza hapo, basi itakuletea haya maneno hapa. Moja kwa moja kuna sehemu ambapo pameandikwa create a channel. Basi mahali hapa tutakwenda kuingia, tutakwenda kubonyeza create a channel. Baada ya kubonyeza hapo, inatuleta hapa na inakuambia your creator journey begins. Manake safari yako ya kwenda kuunda ama kufungua inaanza. Basi utakubali hapa get started, na baada ya kufika hapa get started, kuna chaguo mbili hapa. Aidha utatumia jina lako kufungua YouTube channel ama utatumia jina tofauti na jina lako kufungua YouTube channel. Basi moja kwa moja kwa upande wangu mimi nitakwenda kwenye use a custom name. Use your name inamaanisha kwamba utakwenda kutumia jina lako ambalo uliorodhesha ama ambalo ulifungua nalo Google account yako.
Na use a custom name inamaanisha kwamba unaweza ukaweke jina lolote la brand yako ama la biashara yako liweze kukuwakilisha kwenye YouTube. Basi tutakwenda kwenye custom name moja kwa moja, unabonyeza select na basi itakufikisha hapa. Ndani ya hili lisanduku utakwenda kuandika jina la akaunti yako ambalo linaitwa channel name. Basi ukitaka kujua pia ni namna gani ama ni mbinu gani unaweza kutumia kuweza kupata jina la channel ambalo labda litawezesha channel yako kufanikiwa, tuna video nzima ambayo inazungumzia namna unavyoweza kuhakikisha kwamba jina unalolichagua kuwakilisha channel yako linakuwa jina ambalo lita stand out kwenye YouTube na kufanya kwamba upate traffic. Ina maana upate watu wengi ambao watakuwa wakiingia na kutazama video zako ama shughuli zako kwenye YouTube. Kwangu hapa nitakwenda kuweka moja kwa moja jina la channel ambayo nakwenda kutengeneza, si nyingine bali ni OnlinePROZ, na utakavyoandika hili jina hapa ndivyo litakavyotokea kwenye YouTube channel yako. Alafu hapa kuna swala la kusema kwamba umekwenda kuelewa sheria na taratibu za YouTube. Tutakwenda kutiki hili box moja kwa moja. Kuna alama ya blue hapa ambapo pameandikwa neno create ama unda kwa lugha ya Kiswahili. Tutakwenda kubonyeza create. Tunaipa muda kidogo. Basi baada ya muda unaona kwamba tunaendelea hatua inayofuata. Tayari wametuambia nice work, your channel OnlinePROZ has been created, kwamba channel yetu ya OnlinePROZ tayari imekwisha kuundwa. Basi kinachofuata wanaomba kwamba tuweze kuweka picture, tuweke picha ambayo itaambatana na hiyo channel yetu ama profile picture. Utakwenda kugusa hii alama ambayo inakuonyesha ama unaweza gusa upload picture. Tutakwenda upload picture na moja kwa moja itatuingiza kwenye folder ama kwenye makundi tofauti tofauti ya vitu ambavyo viko ndani ya mashine yetu ama kompyuta yetu. Moja kwa moja nitaingia mahali ambapo nitakwenda kupata picha ambayo tutakwenda kutumia katika kutengeneza hii channel yetu. Basi moja kwa moja picha nitakayotumia ni hiyo, na baada ya kuichagua mnaona kwamba picha imekuja moja kwa moja hapo, na tutakwenda kuendelea. Hatua inayofuata ni kuambia watazamaji wako kuhusu madhumuni ama lengo la channel yako ambayo tunaita channel description ama maelezo kuhusu channel yako. Moja kwa moja tutakwenda kuandika kwa ufupi zaidi madhumuni ama malengo ya channel hii, na hii ni sehemu muhimu zaidi. Unachotakiwa kuweka hapa ni kutafuta keywords, kutafuta maneno ambayo yatavutia watazamaji na maneno ambayo ni muhimu zaidi kuhusiana na kile unachokifanya kwenye akaunti yako. Jaribu kuhakikisha maneno unayoandika hapa ni maneno ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye akaunti yako. Moja kwa moja tutaanza na neno la kukaribisha. Karibu OnlinePROZ. Kumbuka haya ni maneno unayojaribu kuandika ili kuelewesha, kuongelea kiufupi ni mambo gani haswa utakuwa ukiyafanya kwenye YouTube channel yako. Baada ya kuwa umemaliza kuandika description ama maelezo kwa ufupi kuhusu channel yako, utakwenda kushuka moja kwa moja kwa chini hapa. Unaweza andika kitu kama vile website. Utaandika kwanza jina la website. Tuseme jina letu hapa ni OnlinePROZ, na kisha hapa unaweza andika website yenyewe onlinepro.com. Hapa chini pia unaweza ukaunganisha YouTube channel yako pamoja na akaunti yako ya Facebook. Hapa utaandika jina la profile yako kwenye Facebook. Unaweza kuunganisha na Twitter pia OnlinePROZ, na unaweza ukaunganisha na Instagram pia OnlinePROZ. Na baada ya kumaliza utakwenda kukagua kwamba kila kitu kipo sawa, kisha utabonyeza save and continue, hifadhi na kuendelea. Basi moja kwa moja itakwenda kutufikisha hapa. Mpendwa mtazamaji, baada ya kufika hapa utakuwa umepiga hatua kubwa katika uundaji wa YouTube channel yako. Kinachofuata, hatua inayofuata hapa ni kwenda kuverify ama kuchunguza akaunti yako. Kwa kufanya hivyo, utakwenda hapa upande wa kulia, sehemu ambapo kuna picha, profile picha ambayo umeweka kwenye channel yako, utabonyeza hapo ndani na utashuka moja kwa moja na haya maandishi mpaka sehemu ambapo imeandikwa settings. Utabonyeza hapo na itakuleta hapa. Utakwenda kuingia sehemu ambapo pameandikwa channel status and features. Utaingia ndani ya channel status and features, itakuja kukuleta hapa. Hapa tayari inakuonyesha features ama vipengele ambavyo umekwenda kuruhusiwa kuvitumia ndani ya YouTube yako. Kuna tayari kwamba unaweza uka-upload ama kuweka video ama kitu chochote kwenye YouTube account yako. Hizi zingine zote hazijawa enabled. Tutakwenda kuzi enable pindi tu tunapo verify ama kuchunguza account. Una uwezo pia wa kwenda kuweka video ambazo ziko unlisted, ambazo hazionyeshi moja kwa moja kwenye akaunti yako ama ziko private. Kana kwamba unaweza ku-upload video na ukaamua kuiacha isionekane kwa watu hadi muda fulani ambao wewe utaridhia kwamba video iko tayari kwa watu kuweza kuipata. Ili tuweze kuverify ama kuchunguza akaunti yetu si jambo ngumu zaidi. Tutakwenda hapa mahali ambapo kuna jina letu la channel, kwa chini kuna sehemu imeandikwa verify na alama ya blue, utakwenda kubonyeza hapo, na baada ya kubonyeza itakuleta hapa. Utakwenda kuchagua nchi yako, na kwa chini kabisa utakwenda kuweka namna unavyotaka kupokea code ya kuweza kuverify, kwa sababu ili uweze kuverify account yako inatakiwa wakutumie code. Kuna option mbili, unaweza weka kupata voice message ama unaweza weka kupata text message. Mimi nitakwenda kwenye text, na baada ya hapo unakwenda kuombwa namba ambayo utatumia kwa kuweza kupokea hiyo text message kutoka kwao. Hapa utakwenda kuweka namba yako. Utakwenda kuweka namba yako ya simu ambayo wataitumia kuweza kuverify. Basi watakutumia code, na unapopata code kupitia message utakwenda kuiweka hapo. Hii ni hatua ya kwenda kuverify account. Baada ya kuweka code, ambayo umetumiwa kwenye namba yako ya simu, utakwenda kubonyeza submit. Basi moja kwa moja unaona kwamba unaambiwa verified. Congratulations, your YouTube account is now verified, kwamba YouTube account yako tayari imekwisha kuchunguzwa. Hatua inayofuata ni kuangalia sasa ni mambo gani utakwenda kuyafanya ili kuweza kutengeneza channel yako kusimama kitaaluma zaidi kutokana na kazi unayoifanya. Basi moja kwa moja utakwenda upande wa kulia mahali ambapo kuna profile picture uliyoiweka kwenye channel yako. Unakwenda kubonyeza hapo, na hapa utakwenda kuingia kwenye YouTube Studio. Tunabonyeza YouTube Studio, moja kwa moja itatuleta hapa. Baada ya kufika hapa, unaweza ukaitazame channel yako kwa kubonyeza hapa, kwa kubonyeza alama ya profile picture yako, view channel on YouTube, ama moja kwa moja unaweza ukaje kwenye customization, kana kwamba uanze kuweka upekee katika channel yako. Basi moja kwa moja tutabonyeza customization, itatuleta hapa. Hapa kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyafanya kwenye layout. Jambo la kwanza, unaweza ukaweke channel trailer. Hii ni video ambayo unaitumia kama vile chambo. Mwanzoni kabisa mtu anapofika kwenye channel yako anakwenda kuiona hii video, inamvutia kuweza kufuatilia kiundani zaidi ili aone ni mambo gani unayoyaweka ama ni mambo gani yanayopatikana ndani ya channel yako. Na jambo linalofuata, unaweza pia ukapate channel link yako. Hii ni link ya channel yako ambayo unaweza kutumia mtu na akaibonyeza na moja kwa moja atafika kwenye YouTube account yako. Hii link unaweza ukaiweke kwenye social media tofauti, akaunti zako mbalimbali, na watu wakaitumie kufika kwenye YouTube account yako. Tutakwenda kuingia ndani ya branding, sehemu ambayo pameandikwa branding. Ukiingia hapa unaona kwamba profile picha yako uliyoiweka iko hapa. Unaweza kuiacha, unaweza kuibadili, unaweza kuitoa pasikuwepo na picha. Una uwezo wa kufanya hivyo. Kwa chini hapa kuna sehemu ambapo unaweza ukaweke banner ama image ambayo itaonyesha kabisa, itafanya channel yako kusimama ya kipekee tofauti na channel zingine. Kwa hivyo unaweza kuupload ama kuweka picha ambayo itakwenda kusimama kama background ama kama vile muonekano wa YouTube channel yako. Basi tutakwenda kubonyeza upload, itakuleta kwenye chombo chako, kwenye kompyuta mfano kwetu sisi, alafu unachagua picha ambayo unataka. Tutaenda kwenye desktop, alafu nitachagua picha ambayo nataka kuweka hapo. Moja kwa moja unaona kwamba picha ni hii, inakuonyesha kwenye TV itaonekana hichi chote. Kwenye desktop ni hichi, kwenye device zingine itaonekana hivi. Basi ni wewe mwenyewe utakwenda kuset. Nafikiri sisi tutakwenda kuiweka hapa. Tutakwenda kuiweka ili tu ionekane, tuseme ionekane hivi. Basi baada ya kumaliza utabonyeza done, alafu utaipa wakati. Unaona moja kwa moja imebadilika. Hatua inayofuata unaweza ukaweke video watermark. Video watermark ni feature nyingine ambayo inakuruhusu kuweza kuweka alama yoyote ama picha ambayo labda mtu akibonyeza kwenye video yoyote ile atakayokuwa akitazama kwenye akaunti yako, inampatia nafasi ya kuweza kusubscribe kiurahisi zaidi. Ukihitaji labda kujua namna ya kutengeneza hiyo watermark, tuna video nzima ambayo inazungumzia hilo swala kwenye description ama sehemu ya maelezo. Utakwenda kupata video hiyo, unaweza ukaitazame, imezungumzia kiundani na kwa upana zaidi namna gani unaweza kutengeneza watermark na ikawa rahisi sana kwa mtu kuweza kusubscribe kwenye akaunti yako. Basi jambo lingine tunakwenda kuingia kwenye basic info. Unapobonyeza basic info unaona kwamba unaingia tena kwenye channel description yako, yale maneno kwa ufupi ambayo yanasimulia ama yanaelezea madhumuni haswa ya channel yako. Hapa pia unaweza kubadilisha ama unaweza ukaiacha hivyo hivyo.
Unaweza ukaongeze lugha ambazo labda unatumia kwenye akaunti yako, na mwisho unaona kwamba zile link zote ambazo tuliweka website yetu, Facebook, Twitter, Instagram unaziona hapa. Unaweza change endapo ulifanya makosa, unaweza badili jambo lolote hapo. Alafu kuna nafasi unaweza ukaongeze linki nyingine, na mwisho unaweza weka contact info, kana kwamba unaweza weka email address hapo ambayo watu wakihitaji kuwasiliana na wewe wanaweza wakatumia hiyo email address ya kibiashara kuweza kuwasiliana na wewe. Kwetu sisi tutakwenda kuweka OnlinePROZ hapo kama vile contact information ambayo watu wanaweza tuandikia email na tunawajibu. Baada ya kumaliza kuweka email address, jambo linalofuata utakwenda kukubali publish ili haya mambo yote uliyoyaweka yapate kuwa published kwenye YouTube account yako. Basi baada ya kumalizana na haya, kinachofuata ingia kwenye settings. Upande wa chini kabisa huku kuna sehemu ambapo kuna alama ya settings na kuna neno settings, unaingia hapo moja kwa moja itakuleta hapa. Kuna general settings, kuna channel settings. Unaweza ingia kwenye channel settings, unaona jina la channel yako, country of residence, unaweza andika jina, unaweza chagua jina ambako unaishi hapa. Na baada ya kuweka jina la nchi, kinachofuata utaandika keywords, maneno yale ambayo labda kwa ufupi yanazungumzia channel yako na kuwezesha watu kuweza kukupata kiurahisi wanapotafuta channel yako. Kwa hivyo tunaanza na neno kama vile OnlinePROZ na unaweka koma hapa, unaweka maneno ambayo ni muhimu zaidi kuweza kuwezesha YouTube kutambua ni kazi gani unazozifanya ili wenyewe waweze kuvutiwa na kuweza kusaidia kwenye kupromote ama kwenye kukuza akaunti yako. Lakini lazima uwe honest, kana kwamba uweke mambo ambayo utakwenda kuyafanya kwenye YouTube account yako. Basi ukishamaliza unaweza ingia kwenye advanced settings. Kwenye advanced settings kuna baadhi ya mambo pia. Jambo la kwanza kabisa ni kuweza kutofautisha ama kuzungumzia akaunti yako. Je, ni ya watoto? Kana kwamba vitu ambavyo unakwenda kuweka huku ni vitu ambavyo ni rafiki kwa watoto kutazama. Na unaweza pia kusema hapana, maanake vitu ambavyo unaweka hapa generally si kwa watoto tu, ni vitu ambavyo watu wote wanaweza wakatazama. Basi moja kwa moja kwangu mimi nitaweka no, kana kwamba vitu ambavyo naweka sio kabisa moja kwa moja kwamba ni vya watoto, lakini ni vitu ambavyo vinahusu watu wote, na labda kutokana na sheria na taratibu za YouTube kuna baadhi ya mambo ambayo labda hayaruhusiwi kuwekwa kwenye YouTube. Kwa hivyo unaweza chagua pia I want to review these settings for every video. Unaweza chagua pia kwamba utakuwa unarudilia haya mambo kuyaseti kwa kila video, unakuwa na decide aidha ni ya watoto ama sio ya watoto, na kutokana na kupenda kwako. Basi ukishuka chini kuna baadhi ya mambo pia unaweza ukayafanye. Nafikiri mambo muhimu tutakuwa tumeyamaliza. Unaweza kuja kwenye upload default. Upload default, haya ni mambo ambayo labda kila video ambayo utakuwa unaweka haya mambo yatakuwa yanatokea. Tuseme mfano title, unaweza weka title ambayo itakuwa na ambatana na kila video yako utakayoiweka. Unaweza ongea hapa kuhusu, unaambia watu kuhusu video yako na kadhalika. Lakini baada ya kumaliza kufanya mambo yako yote hapo, uta click save ili kuweza kusave hayo mabadiliko yote. Tayari tumekwisha kufanya mambo muhimu na account ipo tayari. Ukitaka kuiona we mwenyewe unaweza ukaje hapa kwenye view channel on YouTube, unafinya hapa na moja kwa moja utakuja kuona channel yako kwenye YouTube.
Mpendwa mtazamaji, hapa kama unavyoona kwa kawaida kabisa tumekamilisha mchakato mzima wa kuunda YouTube account. Tayari tuna account yetu OnlinePROZ, hatujawa na subscribers hata mmoja. Ile bana tuliyoweka ndio hiyo inaonekana. Zile links tulizoweka website, Facebook, Twitter, Instagram zipo hapo, na tayari moja kwa moja tuna nafasi ama tuna uwezo wa kuupload video yetu ya kwanza. Basi endapo ulikuwa pamoja nasi kwenye mchakato huu mzima wa namna ya kutengeneza ama ya kuweza kufungua YouTube account, ni matumaini yangu kwamba utakuwa tayari umefika hapa, na ukikwenda kubonyeza hii alama ya blue ambapo pameandikwa upload video, moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuweza kuweka video yako ya mwanzo kabisa YouTube na kuweza kuisambaza na ndugu jamaa na marafiki, ili waweze kufurahia, waweze kuenjoy kazi ama vionjo kutoka kwako. Asante.